Kwanza nampongeza Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan, ameonyesha namna ambavyo ni mkomavu kwenye uongozi, na mimi naamini kufanya haya mambo ambayo ameyafanya kwa muda mfupi, sisi kama wabunge, mimi kama mbunge mwanamke katika jimbo la Nkasi Kaskazini, tunamwombea kasi aliyoanza nayo aendelee nayo, lakini tunamwombea zaidi afya njema katika majukumu yake yanayoendelea nayo, na hii inatufundisha pia kwamba hayuko pale kwa sababu ni mwanamke, yuko pale kwa sababu ana sifa ya kuwa kiongozi. Na kama ana sifa hiyo, wale wote ambao tuna appreciate yale anayofanya, lazima tumpe ushirikiano wa kutosha kwa maslahi mapana ya taifa letu.
Kwa mwananchi wa kawaida, mabadiliko aliyofanya kwenye baraza la mawaziri, wapate picha ipi
Kwanza ametumia uzoefu wake ambao alikuwa nao kwenye nafasi ya makamu wa rais kwa sababu aliwafahamu. Lakini ameona asifanye maamuzi makubwa zaidi. Ameanza na yale ambayo mimi nayaona ni madogo, kuwabadilisha wengine kwenye nafasi mbalimbali, lakini bado wako kwenye baraza la mawaziri. Lakini pia wakati mwingine sisi vijana tunasema ameamua kuwabipu. Kwa hiyo wale watakaombipu zaidi atawapigia. Kwa maana nyingine ametoa maagizo kwamba wale ambao watashindwa kuwajibika atafanya basi maamuzi yanayostahili. Na tuliona alianza kwa kakangu Jafo kwa kuzungumza naye tu kwamba tunaweza kukusaidia kama tutaona ile jambo ni gumu, lakini badala ya kumuondoa amempa wizara nyingine. Kwa hiyo wito wangu mimi kwa mawaziri ni vizuri wakajua kasi ya mtu waliye naye sasa anataka nini. Wakishajua hitaji lao basi wayaishi hayo ambayo yeye ndo kipaumbele chake.
Tumeona kasi ambayo ameanza nayo Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Nyie kama wabunge wa upinzani, hili linawapa taswira gani?
Niseme ni mimi kwangu naona ni kitu ambacho kina uchanya wake kwa sababu Mheshimiwa Samia Suluhu amekuwa rais. Kwa ukiwa rais ni lazima uweze kuangalia machineries ambazo unazofanya nazo kazi zitaweza kuvusha kutoka sehemu moja kwenda nyingine. Kwa hiyo tunaona baada ya kuwa rais, juzi alileta jina hapa tukalipendekeza la makamu wa rais, amempata makamu wa rais jana ameenda kuapa, amekuja na mabadiliko kidogo ya wizara mbalimbali ambazo anaona jinsi alivyoziweka zimekaa sawa. Na kwa kweli mimi namsupport kwa sababu changes alizoziweka kwanza zinatoa allotment hata kwa mawaziri ambao waliokuwepo, then wajue kabisa kwamba anytime kama uendi na pesa ya mama then lazima utabadilishwa kwa manufaa makubwa ya Tanzania. Kwenye fedha, Mheshimiwa Mwigulu, Dr. Mwigulu Nchemba amekuwa pale muda. Kuna kipindi enzi ya awamu ya 4 alikuwa naibu waziri, lakini kipindi ambacho Mheshimiwa Waziri wa Fedha by then Dr. Mpango akiwa hayupo bungeni, yeye alikuwa kama caretaker. Kwa hiyo amekuwa akifanya vizuri all through na amebobea kwenye mambo ya uchumi. Mimi ni mjumbe wa kamati ya budget, akihudhuria kwenye budget kwa niaba ya Dr. Mpango, as I said, kama caretaker wa wizara alikuwa akifanya vizuri. So it's a right choice. Lakini pia kwenye mambo ya nje, sio kwamba aliyekuwepo alikuwa hafai, lakini wote tunamjua Mama Mulamula amekuwa ni mtu amekuwa balozi, lakini amekuwa ni mtu ambaye amefanya kazi sana nje. Kwa hiyo ni mtu wa diplomasia ambaye unajua anaenda kuuisha palipo kuna mapungufu, anaenda kufanya panakuwa na chanya nchi yetu na kuwa ina mahusiano mazuri na mataifa mengine mbalimbali kwa ustawi mkubwa wa nchi yetu, lakini na watu wetu ambao wanaishi kwenye hayo mataifa. Lakini ukiangalia amebadilisha ile wizara ya uwekezaji ameleta chini ya waziri mkuu, ambapo siku zote imekuwa iko hapo. Kwa hiyo unajua ni kitu kizuri amefanya, ameona akiweka pale itakuwa ina tija zaidi, kupunguza kazi kubwa katika ofisi yake ya rais. Na viwanda na biashara, Prof. Kitila tunajua hata aliyekuwepo alikuwa fiti, lakini najua na huyu pia ataenda kuweka tija kubwa, plus na kwingine kote alipofanya changes. Kwa hiyo mimi na support na umemsikia speaker hata ndani ametoa rai kwamba mawaziri sasa wakatende kulingana na vile inavyotakikana kwa maslahi mapana ya wananchi wetu. Na sisi kama wawakilishi wa wananchi tutahakikisha tunaisimamia na kuishauri serikali ipasavyo, ili kodi za Watanzania lakini na bajeti ambazo kwa tumeziweka zinaenda kutenda yale ambayo yamekusudiwa.